Nataka nizungumze na mtu mmoja. Yawezekana ni Mkristo lakini moyo wako unauma. Kwa nini? Changamoto unazokutana nazo huwezi kumweleza mtu. Una machozi unalia moyoni, lakini huna mtu wa kumwelezea, maana unaogopa. Una mashaka na yule utakayemwelezea kama atakuwa na msaada kwako ama atageuka kukunyoosha. Kwa umebaki na maumivu moyoni. Eliya anasikia kukata tamaa, haoni kama kuna msaada mwingine. Anaeleza kwamba manabii wote wameiacha njia ya Bwana. Anasema nimebaki mimi peke yangu, na adui anatafuta roho yangu apate kuniangamiza. Haoni kama kuna mahali kuna msaada tena, haoni kama kuna mahali kuna mtu anaweza kumpigania tena. Manake Eliya alifika kwenye pointi ambayo ana maumivu sana moyoni, lakini hana mtu wa kumweleza. Kila mtu anayemzunguka haoni kama ni mtu sahihi wa kumweleza. Anaona msaada wake umebaki kwa Bwana, na anaona anachoweza kufanya Eliya ni kutoroka afe. Haoni kama duniani ni mahali sahihi pa msaada, haoni kama duniani ni mahali sahihi pa faraja. Anatamani kufa. Mungu akamwambia, wewe sikiliza, nimejisazia manabii zaidi ya 700 wasiopiga magoti kwa Baali, ila haujui. Ndivyo hivyo kwa Mkristo ambao unapita mahali pagumu. Kuna mahali unaweza ukaona duniani sio mahali salama tena. Wale waliokupa bega jana wakati wa kulia kwako, leo wanakusukuma mbali. Hawataki kusikia hata kilio chako, na wakati mwingine hawataki ulie.